Tumewakamata watu waliiba mbegu. Waliiba nini? Na wamekamatwa Shinyanga hapa, na sasa hivi wanapelekwa kwenye vyombo vya dola. Wanaenda kuwauzia watu wenye jineri wanaokamua mafuta. Wale tuliowakamata tunafuatilia kuwajua wanunuzi wao huko Mwanza na maeneo mengine. Tutazifungia hizo jineri kufanya biashara ya pamba na kukamua mafuta katika nchi hii, wakauze jineri zao kuwa vyuma chakavu. Haiwezekani tunaleta mbegu kwenu nyinyi wakulima, alafu wajanja wachache wanaziuza, halafu kesho tena wanasema mbegu hazijatosha, serikali inaleta. Wakishaziuza wanazipeleka kwenye nini? Jineri kwenda kukamua nini? Lakini huu ni uhujumu uchumi. Na bahati mbaya mbegu zile zimewekwa dawa, zimewekwa nini? Sasa unapomuuzia mtu akakamue mafuta, mafuta yale yanayokamuliwa yanakuwa na mbegu yenye sumu, mashudu yanakuwa na sumu. Kwa hiyo mashudu yale ukiwauzia walaji wanenepeshaji wa ng'ombe, ng'ombe zinakula mashudu ambazo zina kemikali ambazo ni sumu. Kama ni ng'ombe ya maziwa unaipa mashudu ambayo ni nini? Ni sumu. Maziwa yanayotoka pale yanamwathiri binadamu. Mafuta uliyoyakamua na yenyewe yanamwathiri nani? Anayekwenda kula hayo mafuta. Kwa hiyo hawa watu ni wauaji. Kwa hiyo serikali imeshawakamata, wanapandishwa kizimbani na ni uhujumu uchumi. Tunaacha vyombo vya dola viendelee na kazi yake, lakini tunaendelea kufanya utafiti kuujua mtandao wote. Na nyinyi wananzengo, ukiona mbegu imeshushwa kwenye ghala, halafu usiku unakuta kuna roli linapakia, piga mwano. Piga nini? Ukiona tu roli liko kwenye ghala la AMCOS kama hili linapakia usiku mbegu, msimu huu roli halitakiwi kupakia kitu kwenye ghala sasa hivi mpaka tutakapoanza kuleta pamba. Wewe unakuja na roli kupakia, unapakia nini saizi? Yaani piga kelele, wananzengo watoke walizuie hilo roli, kwa sababu anaiba mali ya kwako na ruzuku uliopewa na Rais Samia ambayo ungeenda kuitumia shambani.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika kupitia taarifa ya habari ya ITV, jiji letu, habari za saa na hapa na pale, ITV inatambulisha waandishi wake mahiri wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Nikiripoti kutoka Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Kutoka hapa wilayani Mkuranga mkoani Pwani, ni mimi Fortuna Suleiman wa ITV.
Toka hapa jijini Arusha, mimi ni Asiraji Mvungi wa ITV.
Kutoka hapa katika gereza kuu la Butimba hapa mkoani Mwanza, mimi ni Wellington Masele, ITV.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.